Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao adhima.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah. Sheikh Muhammad, كيف حالك؟
Alhamdulillah, alhamdulillah, khair khair.
Hali yako mzima lakini? طيب inshallah. Mashaallah, ibtisama hiyo inatunawirisha sote hapa inshallah. Sheikh Rabbil Alawi.
Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Naona kama uko mkunazini vile.
Naam, niko kama mkunazini hivi kwenye msikiti wa Biti Juma.
Allahu akbar. Sheikh Sula vipi?
Unatukumbusha mbali Sheikh.
Alhamdulillah,
Barakallahu fikum.
Allahu akbar.
tunamshukuru Allah subhanahu.
Muhadhara mwisho Sheikh wetu Salim Arrawahi, mashallah ulikuwa mzuri sana.
Barakallah.
Allah akubarikie, akutakabalie.
Amin. Amin ya Rabb.
Nafikiri mada leo Sheikh ni mada muhimu sana, inahusu jamii na vizazi ambao vitakuja baada yetu sisi katika kufuata hukumu mbalimbali ambazo zinahusiana na swala zima la ndoa. Sheikh Muhammad Said, nafikiri katika swala la ndoa na wewe mashallah taala umebobea katika swala la kufungisha ndoa, na watu wengi sana ambao wapo ndani ya ndoa walipitia katika kuozeshwa na wewe katika msikiti na sebule mbalimbali. Leo tupo katika sebule ya elimu, tungependa kidogo kujua ile akdi ambayo mnayoisoma pale, kwa sababu katika akdi yenyewe kuna mambo ambayo ni mengi, laiti kama wanandoa wenyewe watayazingatia, basi wataweza kudhibiti ndoa zao zikaenda sawa sawa na kitabu cha Allah na sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam Sheikh Muhammad.
Alhamdulillah. Naam, sahih. Tukitizama aqdi ambayo tunaizungumza mbele ya vijana na ambao wanashuhudia watu wote waliopo pale, ni vizuri katika sebule hii tukaichambua kwa uzuri.
Naam. Naam. Safi, safi kabisa. Naona Sheikh Muhammad anazungumzia nani vijana kama hawazeshi vile wazee.
Sasa
Naam Sheikh.
vizee na kwa siri.
Ala. Hapa kuna wa pili au watatu. Naam Sheikh.
Naam. Labda tungeisema ile aqdi tunaitoa, na kabla sijaanza aqdi, watu wengi nakuwa napenda sana kutoa ayat kama ni mawaidha kwa wale waliopo pale na kwa yule bwana harusi.
Naam. Ndio.
Nakuwa naanza aya zile za attaqwa,
Naam.
za taqwa mainly.
Kwa mfano Sheikh,
Mfano nasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha na msife ila nyinyi ni Waislamu.
Allahu akbar.
Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Na aya hii ni katika awali ya surati Nisa, ambao ndani yake mna hukumu nyingi za kuhusiana mambo ya ndoa na hukumu za wanawake.
Naam. Ndio. Naam, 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 naam.
Naam.
Na nadhani unavyoanza hivyo Sheikh Muhammad, ni kuwakumbusha watu uchamungu,
Naam. بالضبط بالضبط
Naam, naam, naam.
hasa katika irtibat baina ya mwanaume na mwanamke.
بالضبط.
Bila shaka Sheikh, nafikiri ukipatikana uchamungu katika kila nyanja, katika nyanja za maisha, basi bila shaka mambo yatakwenda vizuri.
Hiyo ndio
Naam Sheikh.
100%. Naam, sahih.
Naam, naam. Ndio, naam Sheikh.
Baadaye nasema sura aya nyingine ambayo vile vile imehusiana na taqwa, lakini na katika mambo yaliyohusikana na kauli zetu tunazozungumza hizi, ambayo inasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida
Naam. Allahu akbar. Na enyi mlioamini mcheni Allah na semeni maneno ya sawa,
yuslih lakum a'malakum
atakutengenezeni mambo yenu na atakusameheni madhambi yenu,
wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu
na atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake basi alishafanikiwa, alishafuzu, tena kufuzu kukubwa kabisa.
faqad faza fawzan 'azima. Baada hapo nawakumbusha watu vile vile aya ya taqwa ambayo imeambatana na yaumul akhira, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza kwa kila kitu ambacho tunachokifanya hapa duniani.
Aha. Allahu akbar. Naam. Allahu akbar. Ndio, ndio, ndio.
Na hii inaingia vile vile hata mambo ya zawaji haya tulikuwa tutazungumza sasa hivi, ambayo inasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin
Sana, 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 sana. Enyi mlio Allah, enyi mlioamini mcheni Allah na kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho.
Allahu akbar.
wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun.
Na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu anayajua yote mnayoyatenda. La ilaha illallah.
Wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum
Wala msiwe kama wale waliomsahau Allah na Mwenyezi Mungu akawasahaulisha nafsi zao.
ulaika humul fasiqun.
Hakika hawa ni mafasiki tena waovu.
Allah.
La yastawi ashabun nari wa ashabul janna
Hawatakuwa sawa watu wa motoni na watu wa peponi.
ashabul jannati humul faizun.
Ya Allah.
Allahu akbar, watu wa peponi ndio waliofuzu. Allah
Allahumma
Allah tujalie tufuzu ya
jalie wote na wasikilizaji katika waliofuzu.
Amin,
Amin, amin.
Rabbil alamin.
amin.
Amin, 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 amin.
Naam Sheikh.
Baada hapo naambia vile vile siku ya Kiyama nawakumbusha kwa aya hii ambayo hata katika riwayati nyingine inasemekana kwa kuwa ni aya ya mwisho iliyoshuka katika min dhimni ya ayati za mwisho katika Quran, ambayo imeshuka wattaqu yawman turja'una fihi ila
Naam. Naam.
Ya Allah.
Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun.
Allahu akbar. Allah, na iogopeni sana siku ambayo mtarejeshwa kwa Mola wenu, tena kila nafsi italipa sawa sawa na yale iliyokuwa imechuma, wala hatadhulumiwa chochote.
naam.
Baada hapo, baada ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli ala.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
na kumtakia rehema, naanza naambia jamaa, thumma inni ushhidukum ayyatuha aljamaatu alhadirun fashhadu alayya
Na kushuhudisheni nyinyi wote mliohudhuria kikao hichi, basi nishuhudieni
bi anni qad zawajt
ya kwamba nimemwozesha
fulan bin fulan alfulaniya alfulani,
huyu aliyekaa mbele, huyu fulani ibn fulani mpaka kabila yake. Naam.
naam, ala fulana bint fulan alfulan alfulan alfulaniya.
Nimemwozesha binti ambaye ni fulani ibn fulani, naam, binti fulani.
Sasa nimemwezesha kwa kitu gani?
Aha.
Mafahamu hukumu zinazofuata hizi zinazofuata.
Naam.
Zawajtuhu iyaha ala hukmi kitabillahi almunzal
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allah, nimemwozesha kwa hukumu aliyoteremsha Allah katika kitabu chake
wa ala sunnati nabiyihi almursal
na kwenda sambamba na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi
Sallallahu
wa ala husni
wasallam,
alaihi wasallam.
alishrati indaha
na kukaa naye, kuishi naye kwa wema,
wa jamili as-suhbati laha
na kuandamana naye kwa wema vile vile,
wa raf'i al-isaati anha
na kumuondolea ubaya wote,
wa ala imsakin bima'rufin
na kuishi naye kwa wema, na hata kama kuachana vile vile waachane kwa wema,
au tasrihin biihsan wa ala as-sadaq al-muttafaq fima bainahum
na kwa mahari ambao waliokubaliana wao kwa wao.
zawajtuhu iyaha
Nimemuozesha
wa amlaktu ismata nikahiha
na nimemmilikisha nikaha
biridaha wa biidhnin min waliyiha
kwa ridha yake mwenyewe na kwa idhini ya walii wake,
abiha yake au aywa
baba yake au kaka yake au babu yake au walii wake au hata kadhi kama itakuwa, tutazungumzia ile vizuri inshallah taala.
naam. Fa in qabilaha zawjatan lah
Na kama atamkubali kama ni mke wake
ala hadhihi ash-shurut al-madhkura
kwa masharti haya yaliyotajwa hapo mbele
wa ala as-sadaq al-muttafaq fima bainahum
na kwa mahari ambao waliopatana wao kwa wao,
wa qabilaha ala nafsihi bijami' dhalik
na akayakubali yote haya kwa nafsi yake,
fakunu alayhi min ash-shahidin.
basi nyie wote mliohudhuria kikao hichi kuwe ni mashahidi kwangu.
Na hapa tukumbuke kwa kuwa mashahidi sio waliohudhuria tu pale, min dhimni waliohudhuria ni nani?
Ndio.
Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah.
Aina ma kuntum aina ma takunu
Ainama takunu
Naam.
wa ma'akum,
Wa huwa ma'akum ainama kuntum.
Wa huwa ma'akum aina ma kuntum.
na malaika vile vile.
Allahu akbar.
Kwa hivyo hii ni kitu adhim, hata
Sasa tukija Sheikh Muhammad Said jazakumullah khair, bila shaka kwanza kabla ya hapo nafikiri kijana ataakidisha mwenyewe mara baada ya mara ya kwamba ameyakubali haya.
amekubali.
Pale mwisho pale labda tungependa kujua urudie kwa sababu gani? Kwa sababu kijana atakuwa mwenyewe amefungamana kwa mkono na akiwa anashuhudisha watu wote kwamba haya yaliyotajwa katika akdi hii katika maeneo haya basi nimeyakubali kwa dhati yangu.
Naam, sahihi.
Mnamwambiaje Sheikh?
Namwambia ikiwa umeyakubali haya yote na kuingia katika mfungamano huu uliokuwa madhubuti kabisa kama alivyotaja mithaq al-ghalidh kama alivyotaja Mwenyezi Mungu,
Naam. Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala.
basi yaseme haya maneno watu wote wapate kushuhudia vile vile.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Alafu ikiwa hajui kuyasema nakuwa namlakinisha.
Allahu akbar.
Unamlakinisha.
Aya, naam, ambia
Sema kadha kadha, lakini ile ya mwisho kabisa Sheikh, mwisho kabisa.
qul qad qabilt
Sema nimekubali.
fulana bint fulan alfulaniya
Nimemkubali fulani binti fulani bin fulani alfulaniya
zawjatan li ala hadhihi ash-shurut al-madhkura
kuwa ni mke wangu kwa masharti yote yaliyotajwa hapo punde
wa ala as-sadaq al-muttafaq fima bainana
Allahu akbar.
na kwa mahari tuliyokubaliana sisi,
wa qabiltu laha ala nafsi bijamii dhalik
na nimeyakubali yote kwa nafsi yangu kwa ajili yake,
fakunu alayya min ash-shahidin.
basi kuweni nyinyi wote ni mashahidi kwa haya niliyoyakubali.
Allahu akbar.
Sasa hapo kad qabiltu, kad qabiltu, kad qabiltu.
Qad qabiltu au
Na hapo ndio raha ya vijana hiyo, kad qabiltu hiyo.
Mko
sio hivyo tu, au unamwambia wengine wanasema fashhadu alayya lianni qad qabiltu ala hadhihi ash-shurut wa
Naam. Allah, nishuhudieni kwamba nimeyakubali masharti hayo. Unajua Sheikh Khalfan Al-Alawi na Sheikh Saud Hashim vile vile hapa, kwa nini nazungumza maneno haya? Kwa sababu imewahi kutokea akthar min mara, zaidi ya mara moja, kwamba vijana hawaelewi yanayosemwa wala mafungamano gani ambayo wanafungamana Allah kwanza, na wanashuhudisha malaika na wote waliohudhuria, wanakuwa wanasubiri ile qad qabiltu, mpaka mmoja anakuja siku moja anakosea shekhe, na shekhe amesema qad qabiltu, qad qabiltuha, shekhe alimwambia asema qad qalabtuha, nimeshamgeuza.
qabiltu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sasa shekhe hakuchelewa, akamwambia sio sasa hivi, bado baadaye.
Kwa hakika basi hayo unasema ni sahihi, manake hivi juzi Alhamis hii iliyopita nimekwenda kuozesha kijana mmoja.
Allahu akbar.
Yaani unajua siku hizi hakuna msikitini na nini, nimekwenda nyumbani kumwozesha, nika nampa mambo haya ya aqdi, yani haya umefahamu,
Ndio.
Aseme manake.
ayaseme haya maneno umefahamu.
Ndio.
Na taban nimeyazungumza kwa Kiarabu kwa sababu mpaka mwisho nikafahamu.
Naam.
Baada haya nikaona kwa kumbe yule kijana hafahamu nini anaambiwa.
Allahu akbar.
Subhanallah.
Ha, na ndiyo lengo la
Na
Subhanallah.
kufikisha haya leo,
unaosema kwa hivyo nikabidi mimi yote niiseme tena hii aqdi kwa lugha ya
Na
Ni Kiswahili.
Kiswahili apate kufahamu.
ili apate kufahamu.
au saa ingine hata tukiwaozesha watu ambayo hawa wanaongea Kizungu
Naam.
بالضبط
inabidi tuwatafsirie na hivyo hivyo tujue kuwa yani mashekhe waliotunga sigha hii hawakukusudia kuwa hii ndio lazima au ilikuwepo katika sunna Mtume wetu
Mhm. Naam.
kabisa.
Naam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa wametaka, kwa sababu watu wameghafilika sana na dunia, wametaka kumkumbusha huyu anaoingia katika ndoa kuwa unatakiwa kufanya kadha na kadha na kadha.
Naam. Mm. Mhm. Aha, napate
Isiwe tu lengo la kuwa tu mimi nataka mwanamke kwa sababu ni mzuri na naenda kukidhi haja yangu, la, bali anakumbushwa na
na Sheikh Saud hapa atakutuambia ya kwamba anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia labda haya maneno tumhisishe huyu muoaji kwamba uzito wa jambo ambalo analolikabili na kwamba na
Naam, umuhimu wake pamoja na kadhalika ajue kwa yani ndoa au hii hatua aliyochukua ina majukumu.
Kweli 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 kweli.
Aiwa, na pale pale mara nyingi sisi wote tunajua sio tu yani mara nyingi sasa hivi ndoa za sasa hivi hawahudhurii watu wawili tu au tatu.
Ndio.
Kwa hivyo ile inakuwa kumbusho kwa wale walio tayari walioshaoa na wale watakuja kuoa siku za mbele.
Na ina maana Sheikh Saud hapa atakutuambia kwamba hata ambao wapo tayari katika ndoa, mada hii itawahusu, mada hii ni muhimu kwao, kwa sababu anaweza kuwa labda ya maneno pia hakuyafahamu, lakini ameshaingia katika ndoa sasa.
Naam, naam, naam,
Kumbe jambo ambalo ninalo ni jambo adhimu. Kuna kitabu cha Allah, kuna sunna, kuna mithaqo, kuna hakadha. Kwa hivyo wasifikiri kwamba anayefuatilia sebule hii ya kama anayekusudiwa ni yule atakayeoa, bali hata ambao walikuwa ndani ya ndoa.
Naam.
naam, naam,
Tukianza vile vile kufafanua na kuchambua haya maneno ambayo amesema Sheikh Saud, Sheikh Muhammad Al-Busaidi, kwanza kabisa, inni ushidukum ayatuha aljamaatu alhadiruna.
naam,
Hili jambo ni jambo adhimu sana mashekhe wangu, nafikiri kwamba kwanza kabisa kabla ya shahada ya watu wote hapa, Sheikh Khalfan Al-Alawi, ni nani anayeshuhudia?
naam,
Nani yupo nao pale?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kikao hichi kiwe sababu hidayat anfusina wa hidayat an-nas jamia fi mashariq al-ardh wa magharibiha.
Amin.
Jambo la mwanzo kabisa mwenye kushuhudia ni Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahman ar-Rahim al-Karim, kama alivyosema kwenye Quran al-Karim, nafikiri katika surat al-Hadid, Anasema wa huwa ma'akum ainama kuntum wallahu bima ta'maluna basir.
Naam. Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala yuko na sisi, bali analijua mpaka na jambo gani utalifanyia wewe baadaye.
Allahu akbar.
Tizama habari hii, anajua mpaka kitu gani utakifanya wewe baadaye. Ikisha nani wanahudhuria pale? Malaika alladhina la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na wanafanya vitendo ambavyo walivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Ndiyo. Naam.
Hata baadhi ya maulama wanasema, mashaikh alkiram na wanatuzama, hakuna kiumbe chochote duniani kilikuwa hakimuasi Allah isipokuwa malaika.
Allah.
Na hii shahada katika sura Tahrim, nafikiri katika sura Tahrim Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema aya hii.
Naam.
Thumma baadaye watu wote walishuhudia wale.
Naam.
Kwa hivyo nini namfanya yule anooa? Kwanza, jambo la mwanzo kabisa, hata tusijitishe sisi na watu, kila mmoja one raha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Karim Rahim kashuhudia harusi yako.
Naam. Allahu akbar. Shukran Sheikh Khalfan.
Thumma malaika ambao hawamuasi Allah.
Allahu akbar.
Kwa hivyo tunajiambia sisi na umma bikamiliha, hili jambo la raha sana, la furaha sana, lakini vile vile kwamba wewe umetoa sasa hivi kaul au neno kwenye mdomo wako kwamba mimi nitakaa na mwanamke huyu kwa vizuri na shurutu zote zilizofanywa.
Naam. Naam. Hapa Sheikh Khalfani imejia kauli labda Sheikh Saud Al-Hashimi ataweza kutufafanulia vizuri zaidi kwamba anapokuwa anatamka lile neno huyu kijana vipi aweze kuhudhurisha kauli ya Mwenyezi Mungu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Naam, naam, Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam. Taban umeleta aya kwa kila neno linakuwa lina hesabu lake. Kwa hivyo akisema mimi nimemkubali mwanamke kwa hukma kitabillah.
Allahu akbar.
Nini hukma kitabillah? Tizama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kinamwamirisha mtu awe mwadilifu hata na adui.
Aha.
Sasa vipi na mke wake?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sawa?
Naam.
Alikwenda kuishi naye
Naam.
Naam, ambao utaishi.
akazaa naye.
Wal aqrabuna awla bil ma'ruf.
Hukmu kitabillahi almunzal kadhalika inamwamirisha hata katika ugomvi unaweza kutokea, kuna hatua za kuchukua.
Allahu akbar. And step by step.
Umeona? Ukiingia katika hukumu kitabillahi almunzal kadhalika rehma na mawadda.
Naam.
Saa ingine nani mawadda ile wanavyosema mapenzi yanaweza kupungua, itabakia huruma.
Naam.
Umeona?
Kweli naam.
Kwa hivyo wewe utajikuta ukisha tamka hukumu kitabillahi almunzal kadhalika inakuamirisha uwe sabir uwe na subra.
Naam. Naam.
Ndio
Kweli kabisa.
Naam, naam,
pale inaposema aya fa in karihtumuhunna
naam.
Faasa an takrahu
fatahu shay'an fa'asa an takrahu wa huwa khairun Naam, hiyo.
wa huwa khairu. Naam, naam. Hii aya Sheikh Muhammad Said na Sheikh wangu, tutaenda katika mapumziko, tutarudia tena inshallah taala. Jazakallahu.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira. Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao adhima.
Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mmeipamba sebule leo mashallah alaykum.
Allahu akbar.
Barakallahu fik.
Na Allah tupambe sisi na wanatutizama duniani na akhera ya rabbil alamin.
Naam, Sheikh
Amin.
Naam.
Al-Busaidi.
Naam.
Tulikuwa tumemalizia kwako Sheikh.
Wa asa an takrahu
Nafikiri ile aya.
Naam, waashiruhunna bil ma'ruf.
Naam, naam.
waashiruhunna
Naam.
Naam.
bilma'ruf
Naam.
Yeah. Fa in karihtumuhunna.
fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allah mtukufu anasema hivi, na ishini nao kwa wema, na huenda mtachukia kitu Allah kajaalia ndani yake khairan
Khairan
Khairan kathira.
kathira, khairi nyingi.
kathira.
Na Mtume anasema nini Sheikh Saud Hashmi?
Tayeb.
Yani la yafriku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqa radhiya bi akhar.
Allahu akbar.
Mwanaume au mume sio kumchukia mwanamke au mke, kwani akichukia kwake tabia fulani au kijitabia fulani kwake, ataridhiwa na tabia nyingi, anakupikia, anafanya anafanya na anafanya, unakuja kumshikia kimoja.
Nyingi.
Kwa nini?
Na hapo vizuri tukitaja kisa cha yule Jamaa aliokerwa na mke wake akasema, nitaenda kumshtakia mke wangu kwa nani?
Naam. Naam, naam, naam.
Kwa Amir al-Mu'minin, kwa
Muumini Sayyidina Umar.
Naam, naam.
Saidna Umar.
Naam.
Ndio.
Basi kafunga msafara, anakaribia, unajua nyumba za zamani za udongo na nini.
Naam, naam.
Anasikia kumbe Amir al-Mu'minin mwenyewe anashambuliwa kule.
Nyumba yake imewaka moto.
Na kimya. Basi akasema bora nigeuze. Anageuza hivi, Saidna Umar akamwona, njoo. Basi una shida yote? La, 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 sina shida yote. Umekata msafara wote ajili ya kuniambia una shida. Shida yako nini?
Allah.
Anasema kwa kweli mimi niko katika matatizo, nimekuja nimekukuta wewe matatizo yako ni makubwa zaidi.
Matatizo.
Subhanallah.
Basi Saidna Umar kasema hayayo tafsiri ya hadithi uliyosema sasa hivi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na
Akasema huyu ndio ananipikia chakula, huyu ndio ananifulia nguo zangu, huyu ndio ananisafishia nyumba yangu,
Naam. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah.
huyu ambao natimiza haja yangu kwa halal kwake.
Naam.
Yote yale ni yasahau ajili ya kuwa kidogo nani, basi namvumilia na yeye ananivumilia, kwa sababu mara nyingi wanaume wanasema sie tunavumilia, na wenyewe wanakuvumilia na wewe.
Radiyallahu ta'ala. Radiyallahu ta'ala.
Na kisha kuna kitu kimoja mashekhe wetu sisi na umma tunawaambia bikamiliha kwamba halqa yetu hii hatumwambii kwamba fakat amana hii anapewa ni mume fakat, amana hii anapewa mume na mke.
Naam, naam Sheikh wangu. Allah. Na mke vile vile.
Mke vile vile ajue kwamba kapewa amana na Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, vipi akae na mume wake kwa vizuri.
Naam.
Na mithali za mitume na masahaba fukur usna ziko kwenye kichwa chetu na kalbi zetu, lakini mifano wazee wetu wako mbele zetu, mama zetu, baba zetu walikuwa mifano adhima mbele yetu sisi.
Naam. Naam. Kweli. Masha.
Hatujawahi kuwaona sisi mama zetu wanawatolea ukali baba zetu, wala baba zetu wanawatolea ukali mama zetu.
Allah.
Wallahi mimi kwenye halka hii ninasema Allah atanishuhudia yaumul qiyama. Tuko wanane sasa hivi sisi ndugu hapa, Allah tupe siha na afya mpaka Jannatul Firdaus, na baadhi ya hao Sheikh Muhammad anawajua na wewe unawajua na yote mnawajua. Hakuna hata siku moja tumemsikia mama yetu Bi Fatma bint Rashid Allah yarhamha, au baba yetu Sheikh Salim bin Khalfan Allah yarhamu, na wazee wetu wote, hatujawahi kuwasikia hata siku moja huyu anamgurumia huyu au huyu anamgurumia huyu.
Allahu akbar.
Hali walikuwa hayapo hayo?
Yapo.
Yapo, lakini chumbani wao wenyewe wanazungumza, Bi Fatma usifanye hivi, Sheikh Salim usifanye hivi, au Sheikh Muhammad atamwambia baba yake au mama yake.
Naam. Naam.
Allah. La, hakika, kwa sababu watu wapate kujua mifano.
Naam, naam.
Wakati mwingine tunapotoa mitume na masahaba, watu wanaweza kuambia hawa mitume maasumin wala hawa masahaba ajilla, lakini wazee wetu walikuwa mifano adhima kwenye mujtamana.
Hawa masahaba. Naam. Naam.
Sheikh Rashid, kabla hujaniambia, lakini nafikiri kutokana na haya
Sheikh Muhammad Al-Busaidi. Naam, naam, Sheikh. Naam, Sheikh, naam, naam. Naam.
Naam.
tuliozungumza sasa hivi, nafikiri tunahitajia kipindi kimoja kamili kuzungumza nini haki za mume kwa mkewe na haki za mke kwa mume kwa
Ndio. Naam.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Limepita hilo, limepita hilo Sheikh.
baada ya kuzungumza haya mambo ya akdi kwa ufupi.
Naam.
Naam, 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 naam.
Limepita hilo inshallah Sheikh. Allah tukadirie. Sheikh Muhammad Al-Busaidi, katika aya ambazo kila nikihudhuria aqdi huwa zinasomwa sana, hizi labda kidogo tungeipa haki tunapozungumzia ala hukmi kitabillahi almunzal.
Naam.
Aya ambayo daima naisikiliza mnaisoma kama ni mashekhe wangu, alladhi khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
La ayati liqaumin yatafakkarun.
Aya hii ina wazni gani Sheikh Muhammad Saidi katika kuiunda na kuidhibiti na kuiendesha ndoa ya Muislamu?
Subhanallah.
Aya hii inaanza wa min ayatihi, katika min dhimni ya aya zake subhanahu wa ta'ala, ishara zake, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Naam, ishara zake. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Yatafakkarun. Naam.
Naam.
Mwanzo wa aya hii Sheikh samahanini sana, naona kama vile Mwenyezi Mungu kama atakutuambia kwamba wewe Sheikh Muhammad, wewe Khalfa al-Adawi, wewe Sola Hashmi, nilisha kuumbia mke wako toka al-azal, alladhi khalaqa lakum.
Naam, naam, naam.
Nilisha kuumbia mke katika takdiri za Allah. Allah anamjua nani?
Bal ipo aya, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun.
Naam. Allahu akbar, Allah.
Ni mwanaume ni mavazi ya mwanamke na mwanamke ni
Naam,
Naam, naam.
mavazi ya mwanaume.
kabisa kabisa kabisa.
Naam Sheikh Muhammad.
Kwa hivyo hii aya ina uzito mkubwa sana, na tukichukua hii aya tu tukiichambua, Inaingia kila kitu ndani yake, Sheikh.
Ndio. Kitabu Allah munzal.
Kila kitu kinaweza kuingia ndani ya hii katika hukuku za baina mume na mke.
Ndio.
Unafahamu? Kwa sababu ukitazama mwisho, litaskunu ilaiha, kupata utulivu.
Ndio, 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 ndio.
Lakini utulivu hauji ila ish wajaala bainakum mawadda. Sasa hii mawadda inakuja vipi?
Aha. Aha.
Inakuja mada hii, ndo hii jambo nilokuambia, kila mmoja mume na mke ajue nini haki za mwenziwe azitimize.
Ina maana nitapojua haki za mke wangu nitajua yale yaliyokuwa ni majukumu juu yangu.
Aiwa. Aiwa.
Kila mmoja akijua haki zake basi mnyime mwenzake, au kila mmoja akijua haki za mwenzake basi atajua vipi kuishi naye.
Aiwa. بالضبط. Ndo inarejea tena ile ala hukmi kitabillahi almunzal.
Naam.
Kwa hivyo tunarejea tena pale pale.
Ndio maana hapa nasema mashekhe, labda kama mtanisahihisha, ya kwamba mimi nahisi aya hii alladhi khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma.
Naam.
Sasa hapa ukiangalia hii aya kama vile maneno, kila neno liko pahala pake.
Naam.
Ina maana ikipatikana utulivu katika nyumba yatapatikana mawadda, ikipatikana mawadda utakuja rahma.
Inakuja mawad, rahma
Baadhi ya ulama wametafsiri mawadda ni mapenzi, hub, ambayo yanakuwa yana mwanzo wa ndoa yanakuwa katika hali ya juu, lakini anaweza kateremka.
Naam.
Sasa inakuja rehma ile kuwa mimi namhurumia na yeye ananihurumia. Kwa hivyo najua kesi, baadhi ya kesi ambayo niliwahi kupigiwa simu, unamkuta mwanamke anasema mfano kuwa mie mme wangu kaisha, mfano hana uwezo wa kunitimizia haja ya kihalali, lakini sitaki kumwacha kwa sababu namhurumia.
Naam. Ndio. Ya kifitra.
Subhanallah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa alikuwa anaulizia taban, wanavyosema katika dini kuna masuala mengine watu wanaweza wakaona haya kuyauliza, lakini ni katika yani vitu au mambo ni muhimu kujifundisha.
Hukmu. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Vipi naweza mimi nikavumilia kadha, basi mimi nikamwelekeza kwa mujibu ya suala yake. Na kadhalika yanakuja maswali kwa wanaume, anasema mimi mke wangu kadha kadha kadha, kwa kweli sitaki kumwacha kwa sababu namhurumia na ni mama watoto wangu.
Naam.
Kwa hivyo inakuja rehma kukava na kukusukuma mpaka siku ambayo mtaondoka duniani.
ndani yake.
Allahu akbar.
Bali vile vile inaingia hapa ikiwa mume au mke
Naam.
Naam.
ikiwa amekosea kitu,
Ndio.
Na
amekasir katika haki zake, inakuwa mwenziwe unamsameh,
Ndio.
Tilqaiya.
mafahamu, tilqaiyan inaingia katika hii rahma.
Naam, naam, naam,
Allah alishalisema anazungumzia hukumu kitabillahi munza shekhe, wala tansaw alfadla bainakum.
Naam. Naam. Bainakum wala
Wewe umeshaandamana naye, umeishi naye miaka nyuma, amefanya mengi, fadhila zake nyingi, aje kwa sababu ya kosa la dakika au nusu dakika usahau zote.
naam.
Wala tansau, msisahau fadhila ambazo zilizokuwa baina yenu. Sijui kuna mengine kusema kuhusu hukumu kitabillahi munza shekhe.
Kabisa.
wallahi tukizungumzia itakuwa ni yani mazungumzo marefu sana, kwa sababu Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala kaisifu katika kitabu chake mwenyewe.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kasema an-nur, faaminu billahi wa rasulihi wan-nur.
An-nur wan-nur, naam.
Kwa hivyo mwangaza unahitajia katika sehemu yote katika maisha yako.
Na ina maana hapa Sheikh Khalfan Al-Adawi, nafikiri labda kama mashekhe wangu waelekeza, kwa sababu tusije tukarefushe kikao hiki, pamoja na kuwa ni wajibu wetu kuwafikishia, lakini pia hal kama ni mwanandoa wana haki ya kwenda kufungua aya ambazo zinaambatana na ndoa ili wapate kujua Mwenyezi Mungu anawaagiza nini katika kuiendesha hii ndoa?
Naam, naam, naam. Hii kama wanavyosema wa Pakistan wanakuambia beishek.
Bila shaka.
Beishek yani bidun shek, bila shaka.
Allahu akbar.
Haya mambo ni mafrudhi aziweke slides mbele yake, na nitakutanisha maneno yangu haya tulivyokuwa kwenye marigi tunaita connection, yani pipe na pipe.
Naam. Kiunganishi.
Na maneno aliyosema kipenzi chetu Sheikh Saud Hashmi, nur, kitabu chetu nur, dini yetu nur, kila kitu chetu nur.
Na ndio. Naam. Allahu.
Sasa hivi imeingia fikra, unapokuwa na nuru basi kila kitu utakiona mbele yako.
Naam.
Natoa mfano, umeingia kwenye ghaba, umeingia kwenye msitu saa 12 za usiku au saa 1 za usiku, kwa Afrika tunasema saa 6 za usiku au 7.
Saa 6 7, naam.
Wewe unapoingia ndani hujui mbele yako kuna nini. Unaweza ukalikuta gogo la mnazi wewe Ukafikiria gogo simba kalala, manake simba kalala, ukafikiria gogo la mnazi lile ukalikalia. Kwa sababu gani?
Au pengine chatu
Au chatu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huna tochi wewe.
Naam.
Ukakaa akhira unapata nini? Maana nataka kutoa mfano nini manake. Baadaye yule simba atakula wewe, atakumeza kwa sababu ulikuwa huna taa.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo unapokuwa huna dini, huna nur, kwa hivyo huwezi kuijua haki wala batil, mwisho wako unakuwa waladhi billah waladhi billah, khalidina fiha abada fi nar waladhi billah.
La ilaha illa.
Au anawezekana akawa na dini lakini haitumii. Ni kama mtu ana tochi lakini hakutia betri.
Naam,
Allahu akbar.
naam, naam, naam,
Kama
Naam,
iman.
vile kwa mfano wa jamaa
naam.
Naam,
mwingine anataka kuruka ukuta, amechukua ngazi nyingi ameziweka hivi, hajaweka moja hivi.
naam, naam,
Amezikanyaga zile nyingi hivi, hajaweka moja kusimamia,
Naam, naam.
naam.
anataka kuruka ukuta.
Ndo Sheikh Rashid, hii maana nuru ndo hii inaitwa iman.
Naam.
Iman ma waqara fi lqalb wa sadaqa al-amal.
Wasaddaqahu wasaddaqahu al-amal.
Imani ikakuweko kwenye kalbi yake, basi itakuwa inaleta result na tija.
Naam.
Kwa hivyo mimi nasiha najipa mimi na umma bikamili lelu nahar, mwanamke na mume, jambo la mwanzo kabisa slide yao ya mbele, Allah Allah Allah, ikaja dini kwenye nyumba, basi wallahi alazim, nur ala nur yahdi llahu binurihi man yasha. Na ikawa dini haimo kwenye nyumba, basi watu kama wanaishi kwenye misitu, kila mmoja anamla mwenzake, anamnyakua.
Allahu akbar. Anamnyakua.
Kwa hivyo sisi wapate kujua umma bikamiliha, tunamzungumza mke na mume, mume na mke. Dakika moja Sheikh Rashid, nitakupa mfano. Kule Unguja kuna garden ambayo Sheikh Muhammad anaijua na umma unajua, inaitwa Jamhuri Garden.
Ndiyo.
Hii Jamhuri Garden kuna maua ya wardi. Zamani walikuwa wanatutuma sisi bibi zetu, tunakwenda kuchuma yale maua ya wardi, wantia kwenye gudulia, gudulia la maji lile.
Naam.
Hakuna zamani mama friji haya nini, hamna. Na neema iliyokuwako zamani ile, na tunamwomba Allah irejee kuliko vile.
Amin.
Tulikuwa hatulijui joto sisi kama hilo, kama hilo,
kama hivi.
Naam.
kama hilo. Nakwambia sote sisi hatujui joto limekaa vipi.
Allah.
Unakwenda kuteka maji unakunywa bardan wa salama, mna yasmini ndani au maua ya wardi ndani.
Allah. Ndiyo.
Kwa hivyo siku zote ninasema mume na mke ni ua la wardi, mume na mke ni yasmin, mume na mke ambar na halud.
Allahu akbar. Njiwa wawili.
Kila mmoja amuone raha mwenzake, ampende mwenzake, amkumbatie mwenzake.
Allahu akbar.
Habibti habibi, habibti habibi, litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Allahu akbar. Naam. Tukienda moja kwa moja Sheikh Saud Hashmi katika wa sunna nabihi al-mursal.
Naam.
Bila shaka Mtume Muhammad kama ni kiegezo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, kiegezo mfano mzuri katika kila nyanja, katika nyanja za maisha yetu.
Uswatun hasana.
Tunazungumza vipi Sheikh Saud hili?
Taban kama ulivyoileta hii aya zain, Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Naam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli
mtu yote ambayo ataumfata mtume basi automatic kaisha mfata Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in
Allahu akbar.
Allah.
tuti'uhu tahtadu
Tahtadi.
Allah.
wa man yuti' ar-rasula faqad ata'a Allah
Faqad ataa Allah, atakayemtii
Allahu akbar.
subhanahu wa ta'ala.
mtume basi alishamtii Mwenyezi Mungu.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo na kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam sio kama wanavyofanya watu wengi, ni kuleta kitabu na kuzungumzia urefu wake, nywele zake,
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
alikuwa anatia wanja mfano fulani au hakadha, la,
Naam.
Naam.
bal ni kumfata. Na tukitizama katika
Samahani, mkuja inna almuhibba lilmuhibbi muti'u.
Muti'u.
muti'u,
Naam.
Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni
Fattabi'uni. Allah. Naam, Sheikh.
naam, naam.
Naam, naam.
yuhibbukum Allah.
Sasa tukitizama kadhalika katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ili atuupe ishara au atuelimishe sisi mpaka siku ya Kiyama kuwa hakuna nyumba yoyote, hata ikiwa nyumba za watume wetu alayhim salatu wassalam, isipokuwa lazima yatatokea saa ingine migogoro ya kifamilia.
Naam, Na ndio chumvi ya maisha wanasema.
Ndio chumvi ya maisha.
Chumvi eh?
Sasa vipi utayapitia haya mambo na vipi utayamudu ili ukimfata Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Naam.
Allahumma salli
Allahu akbar.
Alayhi salatu wassalam alikuwa yeye anasaidia ahli zake. Yeye alikuwa anashona viatu vyake.
Viatu vyake ndio.
Alikuwa akija mfano akauliza kuna chakula leo?
Mashaallah.
Hakuna, basi anasema Allahumma inni saim, basi ili
Allahu
Sallallahu
asimuoneshe mke wake au mke katika wake zake kwa yeye kanung'unika kwa nini hakuna chakula leo.
Allahu akbar.
Inawezekana yani ilikuwepo upungufu wa chakula au huyo mwanamke alikuwa anaumwa.
Ndio.
Leo tunakuta watu anakuja nyumbani, neema ipo, anakuta chakula fulani kila siku hichi tu, anaanza kulalamika, na inawezekana ndio ikawa sababu ya kufarikana.
Mfarakano.
Naam, aman.
Naam.
Bal si hivyo tu Sheikh,
Naam,
Naam.
katika ahadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko hadithi nyingi amezungumza kuhusu habari ya haki za mume na haki za mke, umefahamu?
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Naam, naam. Za mke. Naam.
Na katika maisha yake tukishajua maisha yake namna gani, na kama tunavyojua yeye sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli wa sallam.
alaihi wasallam.
katika maisha yake ameoa wanawake tofauti, yote ile kwa sababu ya taalim lana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hivyo lazima tufate sera yake, namna gani ameishi na hawa wanawake.
naam, alayhi salatu wassalam.
Bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam haijathibiti, haikuwahi kutokea, haijatokea kwamba Mtume aliwahi hata kuaibisha chakula anacholetewa mbele yake.
Naam, na kadhalika kuna pointi muhimu sana, na hii ni fursa ya kuibainisha hii pointi, kuwa baadhi ya vitabu wanaandika kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampenda Saida Aisha kuzidi wake zake wengine.
Naam Sheikh. Ndio Sheikh. Allahumma salli wa sallam. Wakeze wengine. Naam.
Kwa kweli hii yani ina question mark wanavyosema. Kwa nini?
Aha.
Kwa sababu Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam anajulikana kuwa yeye a'dalu nnas na akmal nnas, ana ukamilifu wa binadamu wote kwake Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli. Naam. Akmal an-nas. Bila shaka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sasa leo katika maisha yetu ya sasa hivi tunajua baadhi ya watu ambayo kaoa wake wawili au watatu au wanne, lakini kwa uadilifu, naam, kwa uadilifu wake yule mtu hata hatujui nani anampenda zaidi.
Na mmoja namjua. Naam.
Je, sasa itasihi kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kamwelemea mke zaidi ya wengine,
Naam,
Haijo.
na paka itolewe yani hadithi ya kusema kuwa yeye yani Saida Suda
naam. Aisha Suda. Naam.
alitoa ile zamu yake ya kumpa Saida Aisha kwa sababu anajua Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda Saida Aisha.
La ilaha illa Allah.
Haiwezekani, haiwezekani.
Naam, naam.
Kwa hivyo hii kwa kweli inataka yani inakuwa ina question mark, kuna kitu fulani pale, kwa
Lazima
Bali Sheikh Saud
sababu naam,
samahanini, lakini mashekhe naona Sheikh Khalfan Al-Adawi utaniwia radhi sana, wakati wa kipindi naona umekwisha, lakini pia inshallah taala sebule yetu itaendelea, lakini
jisame fi dunya fi al-akhirah. Naam, naam. Naam. Naam.
itaendelea.
mada hii katika kipindi kijacho inshallah taala.
Inshallah, inshallah.
Niwe radhi Sheikh.
La astaghfirullah, astaghfirullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam
Salam.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa rahmatullahi.
Istiqama TV, elimu, imani, amani.
Neema imetujia, mje mwema furahia, Allah katupe. Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao.